Nielewa kwa nini nakomaa na masuala ya familia. Ninajua tabu na mateso. Yule baba aliitisha ambulance, wakamweka na kitanda cha hospitali kwenye ambulance, inapiga king'ora. Wow, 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 wow. Mtu anapelekwa ATM akatoe hela, wakamtoa na kitanda, wakamsogeza mpaka kwenye mashine, akawaambia ondoka, ondoka sasa, ili wasione anabonyeza namba ya siri gani. Yaani yuko hoi, yuko hoi, lakini nguvu ikaja ya kubonyeza nde, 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 nde. Ndo katoa hela. Hela zenyewe zinazotoka kwenye mashine ni kidogo, wakamwambia hizi hazitoshi, ilibidi wasukumie kitanda ndani ya benki. Benki wanajiuliza, ina maana wewe tulikuuliza kama unataka kufungua nani hapa, si tuambie watu ambao ukipata shida wanaweza kushiriki kwenye mambo haya, si ulisema na familia? Sasa hayawahusu, nipeni na nini jazi. Wako watu ni tabu, ni mateso. Alafu na yeye tunamwambia wanaume wanyoshe mikono, na yeye ananyosha. Wewe mwanaume wa wapi wewe? Wewe huna sifa. Ndio maana niliwaambia wachungaji, msifunge ndoa bila kuhakikisha vipimo vya afya za watu hawa. Afya ya kwanza mnayokomaa nayo ni ukimwi, lakini hicho ni kipimo cha pili. Mlitakiwa mcheki kipimo cha afya ya akili, yaani kwamba huyu anataka kufunga ndoa, akili iko sawa, aende hospital wakapime, aonane na daktari wa vichaa anayeshughulika na watu waliopungukiwa na akili, apimwe, ndio atuandikie kwamba huyu yuko vizuri, mpeni mtu. Ndio wako wanaume wengine hawakustahili kuoa, wameoa kwa ajali, wameoa kwa bahati mbaya, ndio maana wake zao wanateseka. Na bahati mbaya, mama, huwezi kuchomoka, maana wachungaji walishapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo. We unaniunganisha na huyu mtu, umepima huyu kichaa nitavumilia kuishi naye kweli? Wanaume, wanaume, punga mikono wanaume. Hivi tukienda hospital kupima akili, unafikiri watalazwa wangapi? Tutarudi wote au kuna watu watalazwa? Au kuna watu mpaka dokta atamuuliza, wewe unaishi na nani? Na mke. Umeoa wewe? Eh. Huu mwaka wangapi? Wa 20. What? Mke wako amewezaje kuishi na kichaa miaka yote hii? Ndipo mke wako atakapoanza kutambua kwamba okay, ndio maana kuna wakati alikuwa na zila zila chakula. Ndio maana kuna wakati alikuwa ananuna wiki zima nyumbani asalimii. Ndio maana kuna wakati ndio maana ndio mke wako atachukua, atasema Bwana Yesu nisamee kwa kutokusamee kichaa wangu huyu. Niliishi naye miaka yote, nilifikiri ni kiburi, nilifikiri anafanya makusudi, kumbe dishi limepoteza network, dishi limeyumba. Kwa sababu kweli unajiuliza swali, mwanaume na akili zako timamu, unaanzaje kuzila chakula? Kwa sababu kama ni kukosana, umekosana na mkeo. Sasa kama umekosana na mkeo, ugali umeingilia wapi? Wali umeshirikije kwenye kukosana na wewe? Kwa nini chakula kiingie pale wakati uliyekosana naye ni mtu? Yaani kweli mwanaume kabisa na akili zako unazira, alafu unaenda kulala na njaa, unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo nani? Aliyelala njaa na aliyeshiba.
Mzima. Ndugu, inawezekana hawajawahi kukuambia wewe, mimi nakupa live kwamba fuse zimeungua, haziko sawa. Unajua saa nyingine unakosa watu wa kukwambia ukweli. Ndio maana mimi nimekuja si benefit chochote kutoka kwako, kwa sababu kwanza sio mchungaji wako kwamba utaninyima zaka, pili hunilipi mshahara, tatu sina mpango wa kugombea uaskofu huku. Kwa hiyo mimi nikikutana na wewe na kunyosha, siogopi wala sina shida na wewe. Lazima ukae sawa. Ndio wachungaji wenu wanaogopa, tumakanisa tuko twingi, anaona kikukemea utahama. Sasa mimi sio mchungaji wako. Ukihama utakuwa umemuonea. Niliyesema ni mimi. Sasa unahama kwa maana gani? Mimi ndio nimesema. Amen. Hallelujah. Na injili zetu wengine muwe mnazizoea. Amen. Kwa sababu unajua hapa Kenya mna polisi wa aina ngapi? Kuna wale polisi wa kawaida ambao wengine mnawapanga trafiki wanakaa barabarani. Kuna wale polisi sisi kwetu tunawaita fanya fujo uone. Hapa wapo. Hivi wale uliwahi kumuona amepangwa barabarani kama trafiki? Ataua watu. Kwa sababu yeye ukienda spidi ni kukushusha makofi mateke bila kujua. Ndio maana wale wanaitwa kwa matukio maalum. Mahali polisi wa kawaida wamekwama, wanaitwa wale. Wale wanakanyaga kila waliyemkuta kwenye eneo. Uwe balozi, mjumbe, mzee, diwani, sijui nani, mbunge, ulikuwepo, ukuwepo, ni mgeni, sio mgeni, wote ni buti. Wanataka kutuliza mahali pakae sawa. Ndio sisi. Sisi ndio FFU. Sisi ndio fanya fujo uone. Ukiona nimeitwa kwenye kanisa, ujue kuna special program ambayo Mungu anataka niilete. Sisi tunaitwa kwenye matukio, na ndio maana Mungu hajapenda sisi tutunze kanisa kutoka Januari mpaka Disemba. Wakristo wangekoma. Sisi Mungu ametuita tupite kila kanisa. Unapiga ndani ya siku hizo tatu watu unawaacha nyanga nyanga, halafu unaondoka, mchungaji anafunga bandage. Mchungaji ndo anaanza kusema, oh, unajua huyo ndiye alivyo, pole pole, lakini moyoni anasema ukome kabisa. Maana kuna watu hata wachungaji wamewachoka, lakini afanyeje? Mpaka Wakristo wengine wanasema, mchungaji, kwani hujafukuza fulani? Kwani hujafukuza maisha yake? Anafukuzaje? Huyu ni fundi garage, anatengeneza magari mabovu, anayatengeneza. Ndio maana mimi ameniita hapa fundi. Unajua kila fundi ni mtaalamu wa maeneo fulani. Kuna fundi umeme, kuna fundi matairi, kuna fundi kuchomelea, kuna fundi sijui nini. Mimi nimekuja fundi umeme. Nataka nifuatilie waya zote zinazofanya kioo hakishuki, gari haliwaki, yani limedoda, tunalisukuma haliwaki. Nataka nifuatilie waya zote. Sasa unapofuatilia waya, saa nyingine unafungua, wakati mwingine na machuma mengine. Kwa hiyo hapa kufika kesho kutwa kitakuwa kimeeleweka. Amen. Na uzuri nilishawaambia uzuri wake kwamba mafundisho yangu hata kama kichwa chako kina virus, mafundisho yangu yana antivirus. Yaani yakiingia kwenye kichwa chako hayachomoki, yatabaki na wewe Yataendelea kukukarabati mpaka ukae sawa. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hii nilikuwa nawasalimia tu. Nilikuwa nawasalimia tu. Lakini kuanzia kesho nataka najua kinachokusumbua wewe mpaka leo. Nilikuwa nawaambia watu wa Kisii, watu wa utawala, kibarua ulicho nacho wewe mpaka ufike mbinguni sio shetani. Shetani ana nafasi ndogo mno. Kibarua kigumu ulicho nacho ni huyo your neighbor. Mwangalie jirani yako. Mwambie jirani, natamani kwenda mbinguni. Mwambie usinirudishe tafadhali. Yaani kibarua ulicho nacho sio cha kupambana na shetani. Shetani alishashindwa msalabani. Kibarua ulicho nacho ni cha huyo. Amen. Hasa nyie nimewapendelea. Nimewaletea somo linasema kanuni 7 za kuishi na watu. Kanuni 7 za kuishi na watu. Kwa sababu nawaambiaga siku zote, yani leo andika tu hiyo, sifundishi leo, naanza nazo kesho. Leo nakupa utangulizi tu. Nawaambiaga kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe complicated. Fikiria hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anateseka naye. Unasema mchungaji wapi na wapi? Mnawaambiaga siku zote. Hivi umewahi kusoma kitabu cha Mwanzo? Mlango wa kwanza, mstari ule wa 31. Anasemaje? Anasema Bwana akasema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana. Yaani chema sana akiwemo na mwanadamu. Wakati huo hajaanza kuishi nao. Alikuwa hajawafahamu tabia zao kwamba ameumba viumbe vingine vya ajabu. Alikuwa hajakaa nao akawasifia. Si unajua unaweza ukaishi na mtu usijue tabia yake, yani kabla hujaanza kuishi naye. Nyie mliooa na kuolewa, punga mikono. Unamuonaje mwenzako alipokuwa fiancé? Mlikuwa mnaishije alivyokuwa fiancé? Paka ulikuwa unasema Mungu wangu, sijui tutaoana lini. Maana uliishi kwenye ufiancé na mtu ambaye sio yeye. Uliishi na pretender ambaye hata kucheka alikuwa anaiga kicheko kingine akiwa na wewe. Yaani hawezi kucheka kwa chama sana, anacheka. Yaani kama vile yani anacheka kizunguzungu hivi. Yaani mpaka ulikuwa unasema mchumba wangu hata akicheka yani unalizika. Yaani akiongea, yani anavyounganisha maneno, of course, yeah, you know, yeah, yeah, yes, yeah, why not? Mtaratibu. Mpaka ukasema katika watu waliopata ni mimi. Wewe msubiri kwanza. Huyo sio yeye. Huyo anavaa hali fulani akionana na wewe. Mkiachana anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Umeona mlipofunga ndoa, alipretend wiki ya kwanza, wiki ya pili akaanza kushindwa polepole, kwa sababu siku zote mwigizaji huchoka. Wiki ya tatu akaanza kushindwa, wiki ya nne, mwezi, miezi miwili, mwisho uzalendo kamshinda, akaanza kujitokeza yeye sasa. Yule wa mara ya kwanza alikuwa hata kiomba chai anasema, baby, naweza kupata chai? Pako kaona sema yani hata akisema kikombe kimoja kwa furaha unamwekea vitatu. Baby, nipakie mkate, unapaka minne. Wakati alisema mmoja. Yani ulimpenda, alikuwa mtaratibu. Alipoanza kuchoka, volume ikaanza kuongezeka.
Asemi tena baby, anasema hey. Ameanza kuwa yeye. Nimesema chai. Ha, unajiuliza aliyeniagiza ni yeye? Huyo ndio mwenyewe sasa. Huyo ndio yeye. Ndiye yeye. Ndio maana kuna wakati mwingine mwenzako anakuangalia, unasema why you are looking at me? Anaogopa kukuambia, lakini anasema anyway, hapana, nakuangalia tu. Lakini kumbe ndani anajiuliza, hivi huyu ndio yule au huyu mbona yuko tofauti? Yaani unaweza ukaishi na mtu usipokaa naye ukamstudy tofauti na alivyo. Sasa Mungu alikuwa bado hajaanza kuishi na binadamu. Anasema tazama kila nilichokifanya ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa alipokaa nao, ameishi nao. Nenda mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo, mstari wa 6. Mungu anachosema, anasema nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu duniani. Huyo aliyesema tazama nilichokifanya ni chema, leo anasema nagairi kwa nini nilimuumba mwanadamu. Akahuzunika moyo. Mstari wa 7 ndo anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Mwangalie jirani yako, mwambie unajua ilikuwa usiwepo. Mungu anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Alafu baadaye anasema Nuhu akapata neema. Akamwambia Nuhu, chonga safina. Kuna watu wachache nataka kuokoa. Hivi umewahi kujiuliza swali, nini Mungu alimwambia kwa nini vya Mungu? Alisema upana, upana alisema futi 5. No, ili ibalansi tuweke 8. Hiyo ikizidi hiyo itamwagika. Kwa hiyo tutaweka mikono kadhaa. Wangekuja wakandarasi pale, wangekuja wataalamu, safina isingeisha. Kwanza hata mlango usingefungwa. Maana wanapotaka kurudishia, mwingine anasema kuna mjomba yuko Kisii, nimempa taarifa kwamba awai mapema aingie kabla hatujafunga. Mwingine anasema mtoto wangu yuko hajarudi, ngoja kwanza warudi. Mwingine angesema Tanzania je, njia ya huku Hororo hatawahi mapema. Yaani mlango usingefungwa, mvua ingewakuta. Alafu Mungu anamwambia weka watu 8, alafu jaza wanyama wengi. Hebu ijiulize swali, kwa nini alitaka waweke watu wachache ajaze wanyama? Imagine kama angejaza watu, ile safina ingekaa muda gani? Wangeingia wajuaji wa kusema madirisha umeweka juu, sasa sisi wafupi hatuoni. Wangeng'oa mbao za hapa karibu, maji yangeingia, wangeingia yani kila mtu, si unajua kuna watu ambao yani yeye yuko tayari kukosoa hata kama hajachangia chochote. Si mchungaji ulikutana nao wengine wakusema madhabahu ilitakiwa iwe pale, alafu huku kuwe hivi. Madhabahu ilitakiwa iwe mbele, isiwe huku, iwe kule. Unamuuliza umechangia shilingi ngapi mpaka sasa? Yaani yeye mtaalamu wa kukosoa. Na sijui kwa nini wasio watoaji wana mdomo. Sijui ni Tanzania tu au na huku Kenya. Yaani si Tanzania, wale wanaotoa 150 we wanavyodai mapato na matumizi. Hatujasomewa matumizi ya kanisa, hatujasomewa sina. Unajiuliza, hii 50 unayotoa unataka mapato? Yaani kuna watu wengine tungekuwa tunajua sadaka yake tungekuwa tunaitenga. Akianza mdomo shika. Kwa sababu wengine kutoa hawataki.
Pesa za wenzake. Anasema kwa mfano akina fulani, unafikiri wanatoa shilingi ngapi? Kwa mfano akina fulani, hela zinatoka kwenye mfuko wako, zinatoka ngapi? Ndio niko nawaambia watu wa Kisii kwamba kuna watu wana utoaji wa kuku.